Sisi wananchi wa mkoa wa Songwe na serikali kwa ujumla tumezindua kampeni ya kutekeleza programu ya usafi wa afya na usafi wa mazingira katika mkoa wa Songwe kimkoa. Na pia katika kampeni hiyo ina mambo mengi, mambo kadhaa. Moja ni ujenzi wa vyoo bora vya kisasa, lakini la pili ni pamoja na kuhamasisha wananchi kuendelea kuwa na utamaduni wa kunawa mikono nyakati mara kwa mara, lakini pia na kuweka mkoa wetu wa Songwe katika hali ya usalama, hususan hali ya usalama wa mazingira pamoja na usalama wa afya za watu wake. Katika kampeni hii nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo, shirika la watoto ulimwenguni la UNICEF ambao wamekuwa wadau wakubwa katika mkoa wetu wa Songwe na wanatuunga mkono. Walianza kutuunga mkono muda mrefu. Wametufadhili fedha kadhaa katika bajeti zetu kwa ajili ya kuimarisha ujenzi wa vituo vya afya hata vya elimu, vyuo katika taasisi zetu za elimu, lakini pia hasa kutoa elimu kwa sisi viongozi kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya tarafa, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji mpaka ngazi ya vitongoji kwa ajili ya kuwapa uelewa mpana kuhusu nia, lengo na madhumuni ya programu hii ya afya na usafi wa mazingira katika kitaifa na katika mkoa wetu wa Songwe. Na tunawashukuru sana katika hilo wamelitekeleza, lakini tunawashukuru zaidi baada ya kukubali tena kufanya tena semina ya viongozi ngazi ya mkoa, viongozi wa taasisi ya dini, taasisi za kimila, viongozi wa chama kwa marudio, kwa kuzingatia kwamba sisi viongozi wengi katika mkoa wa Songwe ni wapya na tumekuja muda sio mrefu, ingawa wenzetu waliotangulia walipata elimu hiyo. Kwa wamerudia tena, tunawashukuru sana kwa muda wa siku 2, lakini kubwa tunawashukuru kwa ajili ya kutukabidhi gari, wametupa msaada wa gari Land Cruiser kwa ajili ya kusaidia hamasa ya kutoa elimu na umuhimu wa kampeni hii au ya programu hii ya afya na usafi wa mazingira. Nawashukuru sana na nimshukuru pia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa programu hiyo, ameendelea kuujali mkoa wetu wa Songwe kwa kutuwezesha fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.1 ambazo zimeingia kwenye akaunti jana na leo kwenye vituo vyetu zaidi ya 36 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo bora, kuboresha miundombinu ya maji taka na maji safi katika vituo vyetu hivyo kutolea huduma za afya. Yote hii katika kutekeleza programu hii ya usafi na mazingira. Sambamba na hilo, ametuletea zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya 253, lakini madarasa hayo yaende sambamba pamoja na ujenzi wa vyoo bora kulingana na sera na miongozo ya idadi ya wanafunzi wanaohitajika na matundu ya vyoo katika shule hizo. Yote haya kwa sababu tunataka tujenge jamii kwenye shule zetu ambao wataelewa umuhimu wa afya na usafi wa mazingira tangu wakiwa wadogo, ili hata wakienda katika jamii wajue swala la afya na usafi ni la muhimu na kuzingatia, na wamejengwa na liwe sehemu ya utamaduni wao katika maisha yao ya kawaida. Kwa sababu hiyo na mambo mengine, ninawashukuru sana viongozi wenzangu ngazi zote wanaonisaidia na tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwa kuitikia na kuipokea kwa mikono miwili, na tulimwekea mashindano ili kutekeleza hili kwamba tutakuwa na mashindano ya nani amefanya vizuri na tutawapa zawadi. Yule aliyefanya vizuri tutampa zawadi nzuri na kikombe, na wale waliofanya zawadi mbaya tutawapa vikombe vya vibaya na vinyago vibaya ili kudhihirisha kwamba hawajafanya kazi vizuri. Lakini mmeona pale kwa ajili viongozi wote wamekuwa na hamasa, kila mmoja anatamani kuwa wa kwanza. Kwa hiyo tutakuwa na mashindano ngazi ya vitongoji, tutakuwa na mashindano ngazi ya vijiji, tutakuwa na mashindano ngazi ya kata, tutakuwa na mashindano ngazi ya tarafa, tutakuwa na mashindano ngazi ya wilaya, ili baadaye mkoa uweze kufanikiwa. Lakini tutaenda mbali zaidi, tutakuwa na mashindano ngazi ya kaya. Kaya gani imetekeleza programu hii kwa uzuri zaidi, tutaizawadia na itakuwa ni mfano, na tutaitangaza ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Lengo letu tutimize programu hii ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha na afya na usafi wa mazingira bora nchi nzima mwaka 2025. Sisi kama mkoa wa Songwe Dhamira yetu, lengo letu, muda wetu tuliojipangia mwaka 2020-23 tuwe tumeitekeleza programu hii yote ndani ya mkoa wetu. Inawezekana kwa sababu mpaka sasa tumeshafikia ujenzi wa vyoo bora vya kisasa asilimia 63, 37 iliyobaki ndani ya miaka 2. Nina imani kabisa kwa namna tulivyojipanga tutaifikia kwa haraka iwezekanavyo. Niwaombe wadau wengine wote kama UNICEF na wengine wenye nia nzuri ya kuendelea kutuunga mkono waje, na wale sekta binafsi na sekta za umma zije kuwekeza katika mkoa wetu wa Songwe, kwa sababu hapa ndio lango la SADC. Ukizungumza lango la SADC ndiyo mahala unaweza kulifikia soko zuri la SADC za bidhaa zetu zote.